Yule kichaa, yule aliyekuwa anapiga watu, yule ambaye alikuwa anatisha usalama, amekutana na mtu anaitwa Yesu, amemfungua, akili zake zimerudi. Watu hawakuamini, wakasema lakini pia na zile nguruwe nazo zimefia huko. Kwa hiyo watu wanaenda kushangaa matukio mawili, nguruwe na huyu mtu aliyefunguliwa. Biblia inasema wakasema tumuone huyu aliyesababisha nguruwe zetu kuondoka. Wakamkuta amekaa karibu na Yesu. Mstari naopenda ni wale wanaosema, yani ule mwandishi anasema wakamkuta ana akili zake timamu. Wakamkuta na akili zake. Kumbe miaka yote hakuwa na akili zake. Akili zake zilichukuliwa, zilikamatwa. Kumbe najifunza jambo jipya hapa, kwamba kumbe kuna vitu watu wanafanya, kumbe akili sio za kwao. Kumbe akili sio zile ambazo Mungu aliziweka. Hebu mwangalie vizuri jirani yako, mwambie una uhakika na akili hizo ni za kwako?